Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wote katika eneo hili la viwanja vilivyopo eneo la Moshi FM. Tumeita ni siku ya Radio Open Day, yani ni siku ya redio ya wazi. Tumeona ni vyema katika siku ya leo tukutane na ninyi wadau wetu ambao tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine kuihabarisha jamii ama kuihudumia jamii yetu. Basi mimi niwakaribishe sana, na lengo letu la kukutana leo ni kuendelea kuimarisha mahusiano ambayo tunayo na kujenga mahusiano mapya kwa wale ambao pengine hatukuwahi kukutana nao. Moshi FM,
Redio yangu, sauti yangu.
Lakini nitambue uwepo wa bosi wangu katika hafla hii. Ni mkurugenzi wa Moshi FM, anaitwa Luisisia Philemon Ndesambura.
Ndugu wadau wetu wa Moshi FM, familia ya Moshi FM, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi kipekee naomba niwashukuru wadau wetu kwa kukubali kuja siku ya leo. Tunajua pamepambazuka, hali ya hewa ilikuwa nzuri sana, lakini mmejitoa, mmekuja. Huu ni upendo na hii inaonyesha namna gani mnaona umuhimu wa Sanuka. Kwa hiyo na tunaomba ushirikiano wenu kama station manager alivyosema, tutasubiri kusikia kwenu ili tuweze kuboresha vipindi vyetu vya Sanuka. Sina mengi zaidi ya kuambieni, asanteni sana kwa kuja. Na hapa hapa naomba nimtambulishe mkufunzi wetu ambaye ni Noel Thompson, yuko pale, ni mkufunzi wa vipindi vya Sanuka, sio Moshi FM tu, pamoja na redio nyingine. Tunakushukuru sana, tumeona manufaa ya Sanuka, tuna kweli tunapeleka elimu kwenye jamii.
Na tuna miradi mbalimbali ambayo tunaifanya kwa sasa. Miradi ambayo tuko nayo ni pamoja na mradi wa kuwawezesha wanawake na vijana katika kutambua haki zao na kupinga masuala ya ukatili, kuongeza usawa wa kijinsia. Mradi mwingine tulionao ni pamoja na mradi wa malezi ya watoto. Kama mshakusikia kipindi kinaitwa Safari ya Malezi kinaruka Radio Free Africa. Kipindi kingine ambacho tunakifanya ni kipindi cha Niambie ambacho kinaruka Clouds FM pamoja na wadau na washirika wengine wa radio. Lakini pia tuna kipindi kinaitwa Tuyajenge chenye kinaruka BBC saa 12 kamili siku ya Jumapili kama mshakusikiliza. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipindi ambavyo tunavitumia kwenye miradi yetu katika kupeleka elimu na kuifanya jamii iweze kubadilika taratibu. Na kinachotuunganisha kwa sasa na Moshi FM ni mradi huu wa usawa wa kijinsia ambapo tuna kipindi kinazalishwa hapa hapa locally kinaitwa Sanuka. Bila shaka mshakisikia baadhi yenu, si ndio? Na naambiwa kwamba wengi wenu hapa ni watu ambao wamekuwa mkitoa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tujipongeze kwa hilo kwa wote ambao tumekuwa tukishirikiana. Lakini pia natambua kuna wengine ambao inawezekana hamjawahi kushiriki katika kipindi hicho. Basi huu ni mwanzo mzuri kwetu kuweza kuanzisha mahusiano na kuendelea kushirikiana ili kuweza kuisaidia jamii yetu kuepukana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kuwasaidia wasichana na vijana kutambua haki zao. Na sio tu kwa ajili ya kipindi Sanuka, tunaamini kwamba mahusiano haya ambayo tunakwenda kuyaboresha yatakwenda kuisaidia redio katika kuimarisha taarifa zetu za habari na vipindi vingine, kwa sababu katika idara zenu huko taasisi ambazo hufanyia kazi tunawahitaji na nyie pia mnatuhitaji. Kwa hiyo tunategemeana ili kuweza kuisaidia jamii yetu kupata taarifa sahihi ambazo watakwenda kuzitumia. Kwa hiyo tunafurahi kwamba mmepokea wito wetu huu wa kuja hapa kujumuika nasi na kuweza kuzungumza ni jinsi gani tutakwenda mbele kwa kujenga mahusiano ya pamoja mazuri, na sisi tunapokuja huko basi angalau vile vikwazo viweze kupungua. Tunajua kwamba kuna taratibu unapotaka kwenda kuzungumza na viongozi na hasa taasisi za kiserikali, idara mbalimbali, kuna masuala ya barua, mkuu wa kitengo afahamu na vitu kama hivyo. Lakini kwa namna gani tunaweza tukasaidia kupunguza vikwazo vya namna hiyo, kwamba hata tunapofuata zile taratibu basi kwa kuna urahisi fulani wa kuweza kupata mambo ambayo jamii ingependa kuyafahamu na kuweza kuhabarika na kupunguza matatizo ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri tutakapofikia katika eneo hilo kwa pamoja tutaweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kwa urahisi zaidi, kwa sababu lengo letu ni moja, kuisaidia jamii yetu bila kuweka vikwazo ambavyo wakati mwingine sio vya lazima sana, na pengine kutuelekeza pale ambapo tunakuwa tunakosea na kutupa msaada wa haraka pale tupo katika ofisi zenu, ili kuhakikisha kwamba tunatimiza lile lengo kwa wakati.
Ambao unahitajika. Basi mimi nisiwe mwongeaji sana, ninawashukuru sana kwa kufika hapa na salamu nyingi kutoka BBC Media Action makao makuu Dar es Salaam, na wanajua kwamba tuko hapa siku ya leo, na tafadhali mkipata nafasi ya kushiriki katika vipindi vingine kama Niambie Tuyajenge, basi msiweze kusita kuweza kushiriki. Karibuni sana.
Kabla tujaendelea, mi napenda niwatambulishe ambao wanafanya kipindi cha Sanuka, Olga Machupa, lakini tunaye Richard Kiza. Hao ndo ambao nashirikiana nao katika kipindi cha Sanuka. Kipindi cha Sanuka ni mfumo wa magazine, kina segment tofauti. Kuna visa ambavyo tunakuwa navyo, kwa maana ya kwamba kama topiki hii tulikuwa na kisa kimoja cha kijana ambaye yeye hapati ushirikiano kutoka kwa jamii yake, yani ule ushirikiano na wenzake hapati. Kuna topic nyingi inaweza ikawa imetokea ya afya ya akili, lakini tukahitaji kumpata mwanaume ambaye labda alipata msongo wa mawazo au labda ni ndoa za utotoni, tukahitaji kupata labda binti ambaye labda alisumbuka kupata huduma baada ya kupata mimba ya utotoni. Kwa tunakuwa na hivi visa ambavyo vinamhusisha mtu moja kwa moja na inatulazimu sisi kumfuata yule mtu mpaka pale alipo ili tuweze kuvipata kwa uhalisia kabisa. Lakini pia tunakuaga na majadiliano ambayo majadiliano haya yanaweza yakawa ni ya muda mrefu au ya muda mfupi. Yakiwa ya muda mfupi kidogo tunakuwa na watu wachache, lakini yakiwa muda mrefu tunahitaji kuwa na watu wengi ambao watajadiliana na majibu yatoke pale kutoka kwa wale wahusika, maswali yakiulizwa kutoka kwa vijana yapate majibu kutoka kwa wahusika, lakini pia wale wasikilizaji wajue wapi pa kuanzia, wapi pa kupata huduma fulani. Kwa hiyo ndo tunakuwa na majadiliano ya aina hiyo. Lakini mwishoni kabisa ni lazima tuwe na mtu ambaye tutafanya naye interview, na mtu huyu atakuwa anaongea kwa undani, kama ni takwimu, kama ni nini ambazo zinahusika na topic ya siku hiyo au ya wiki hiyo, anatuambia kwa undani ili tuweze kufahamu zaidi. Na huo ndo mfumo mzima wa kipindi cha Sanuka. Kwa mantiki hiyo, kabla hatujakwenda kuzungumzia sasa, kwa nyinyi wadau ambao umeweza kufika kwa siku ya leo, mnaweza kwa mnavyoona mnaweza mkatusaidiaje kwenye Sanuka, lakini pia kwenye vipindi vingine vya Moshi FM. Napenda kuzungumzia changamoto ambazo, mafanikio kwanza kabla ya kwenda kwenye changamoto, mafanikio ambayo tunakutana nayo wakati tunatengeneza kipindi cha Sanuka. Asilimia kubwa ya watu, kuna baadhi ya watu ambao wanafika, ukifika kwenda kumhudumia, kumhoji au kuzungumza naye, unakutana naye labda hajapata huduma zile ambazo anapaswa kupata, na mara nyingi sisi tumekuwa ni daraja la wao kufika sehemu ambayo wanapaswa kufika. Kama ni alifanyiwa ukatili, tutamfikisha sehemu ambayo anatakiwa kufika. Kama ni dawati, kama ni ustawi, tutamfikisha sehemu hiyo. Lakini pia mafanikio mengine, kuna watu ambao labda tunahisi wanahitaji msaada, wanahitaji kuzungumza, kutoa kero zao. Mara nyingi wamekuwa wanakuja Moshi FM, wanakabidhiwa kwenye baadhi ya vipindi vingine. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana nao, lakini imekuwa pia ni njia mojawapo ya sisi kutanua wigo kwa wadau wengine kufahamu wanafanya nini na tunawezaje kuwashirikisha katika kuifikia jamii kwenye vipindi mbalimbali, lakini pia Sanuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikigeukia kwenye upande wa changamoto, tumekutana na changamoto nyingi sana. Ukisikia kwenye kipindi hiki mara nyingi unasikia simu. Sasa kuna wadau wengine unamtafuta mdau anakwambia mimi siwezi kuzungumza, lakini tunatamani afahamu, jamii ifahamu kwamba kitu gani anakipata wapi. Kwa hiyo ushirikiano wa baadhi ya wadau umekuwa ni mgumu. Unamtafuta mtu anakuambia kesho, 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 siku ya kipindi. Sisi waandishi wa habari, kipindi ni saa 6, ni saa 6. Msikilizaji hatotaka kufahamu kwamba hajapatikana au kipindi kisogezwe, hakuna kitu kama hicho redioni. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni ushiriki wa baadhi ya wadau kutokubali kushirikiana na sisi au kushirikiana na sisi kwa kuchelewa. Labda ni kama ni majadiliano kama hivi, unahitaji kuwakusanya watu 10, 15, lakini sasa unakuta kuna baadhi ya wadau hawafiki kwa wakati au wanachelewa. Kuna wengine wamewahi, wataanza kukwambia mimi nataka niondoke, nataka niwahi sehemu fulani. Kwa hiyo ushiriki wa wadau ndio sehemu kubwa ambayo sisi inatusumbua, na ile kuna baadhi unaweza kwenda ukaambiwa, kuna taasisi nyingine utakwenda utaambiwa Lete barua, lakini sasa mimi ni mwandishi wa habari, sio kwenye Sanuka tu, hata vipindi vingine Moshi FM unaambiwa lete barua, lakini sasa mimi ni mwandishi wa habari, kimetokea kitu, nahitaji kupata information kutoka kwako mdau, kwa wakati huo unaniambia nilete barua. Kwa kama mnaweza mkatusaidia hapa baadhi ya maeneo, kama mnaweza kasema bwana, ili kitu fulani kifanyike kwa haraka, japo inahitaji protocol, tunaweza tukafanya kitu fulani. Hicho ni kitu ambacho sisi pia kama waandishi wa habari tunatamani kukisikia kwamba mnatusaidiaje ili ushirikiano wenu na kwetu uwe ni wa kushikamana, kwa sababu nyie mnatamani kuifikia jamii na sisi pia tunatamani kuifikia jamii, kuielimisha jamii, lakini ili ufikie watu wengi lazima utatumia media, redio, magazeti na vitu kama hivyo. Kwa hapa nilipofikia, natamani kutoka kusikia kutoka kwenu. Kama ni mmoja mmoja sawa, kama kuna ambaye atatamani kuanza kuongea pia sawa, lakini mnashirikiana vipi na sisi? Mnashirikiana vipi na sisi ili tuweze kuifikia jamii na jamii iweze kuelimika? Karibuni.
Kabla mdau hajazungumza, nimkaribishe PM mkuu wa vipindi ama mkuu wa maudhui Moshi FM. Yeye anataka kutupitisha kidogo kuhusiana na mafanikio pamoja na changamoto ambazo wanahabari wanakutana nazo, kwa sababu yeye akikutuma nenda akachukue story alafu hujaja nayo, maanake kutakuwa na sababu za msingi utampelekea, lakini mwandishi akosi story. Moja kwa moja tumkaribishe na baadaye tutakwenda kwa mdau.
Sisi Moshi FM tumeanza kutangaza mwaka 2007 na vipindi vyetu rasmi tulianza kurusha hewani mwaka 2008. Kutokea hapo tulikuwa tuna ule utangazaji ambao miaka ile ndugu yangu Ramadhan alikuwa anazungumzia kwamba ilikuwa ni watangazaji tu studioni, lakini huwezi kuwasikia wadau wanaojiwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika kwa uwakilishi. Lakini kadiri dunia inavyobadilika, teknolojia inavyokuwa, masuala haya ya tehama yanavyokwenda, na sisi tukawa tunakimbizana na mabadiliko hayo ili kufika pale ambapo tutapeleka huduma ambayo inastahili. Lakini wote mtakubaliana na mimi kwamba radio katika kutekeleza majukumu yake, jambo la kwanza ni kupeleka ujumbe ambao unagusa jamii. Tunasema serve the public interest. Kwa hiyo jamii inayopokea ujumbe ambao ni makhsus katika eneo hilo ndiyo inayozidi kushawishika zaidi kukusikiliza na kukufuatilia kwa kila hatua. Hiyo ndio jukumu la kwanza ambalo sisi kama radio tumekuwa tunafanya. Sasa kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu sisi Moshi FM tunahitaji kujiboresha katika programu zetu, na katika maboresho hayo hatuwezi kufanikiwa kama hatuna ushiriki wa watu. Hapa kuna wadau kwa maana ya wale news source ambao tunawategemea kutupa informations, lakini pia hawa wamegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Ninyi nyote ambao mko hapa kwa sehemu fulani mmekuwa na mchango mkubwa kwetu, lakini pia mahusiano yetu yameimarika, lakini urahisishaji wa kazi umekuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu huwezi kuanza kujitambulisha we ni nani, unatoka wapi, malengo ni nini, kwa sababu tayari ninyi mnatutambua kwamba sisi ni chombo cha habari, sisi ni waandishi wa habari, na kwa hiyo tuna jambo ambalo tunapaswa kushirikiana kwa wakati huu.
Kwa majina naitwa Jamali Mruma, mimi ni mwandishi wa habari hapa Moshi FM. Lakini pia nafanya vipindi vya sheria, lakini pia na boda boda. Kwa maafisa habari, ndugu zetu hawa wenyewe ni waandishi wa habari pia wako kwenye hizo taasisi, si tu kwamba Moshi FM, lakini wenyewe wako kwenye hizo taasisi sasa ambazo tunatamani tupate mchango wa wadau kuhusiana na vitu tofauti ambavyo vinaendelea huko mtaani. Tunakusanya maoni ya watu wengi sana, lakini tunataka tufanye balance, tukafanye confirm kwa yule mtu ambaye wanamsema au yule mtu ambaye ana mamlaka, ana mandate kubwa ya kuhakikisha basi sisi tunapata hicho, na tusikilize upande wa wadau kwa maana kwamba wananchi, lakini pia tusikilize pia kwa upande wake yeye analisemeaje hilo ambalo wanaliibua wananchi. Lakini tukifika pale pia wamezungumza masuala ya barua, labda sisi waandishi wa habari kwa sababu ni wenzenu pia na hatuko kwa nia mbaya, tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii, tupo kwa ajili ya kuiunganisha jamii, tupo kwa ajili ya maendeleo ya eneo husika. Basi wakati mnatuelekeza pia labda tuandike barua, labda tuandike barua kufika kwa mtu fulani au iende kwa mtu fulani. Sio sasa tumefika pale ndio andika barua. Tushamaliza kuandika barua, narudi pale ambaye mtu fulani hayupo.
Anafika pale anambia barua hii haijakidhi vitu hivi. Kwa hiyo ili kutengeneza wepesi wa kuitoa ile taarifa kwa wakati, inakuwa ni rahisi pia ya kutuelekeza labda barua hii iandikwe vipi, inatakiwa ifanyweje. Baada ya pale basi, baada ya kuandika barua ile, au tunaweza kusaidiana kuiandika ile barua pale pale ili kuhakikisha basi tunapata urahisi wa taarifa hizo.
Niombe sasa niwapatie wadau na wenyewe wazungumze kuhusiana na mafanikio, na kama kuna changamoto yoyote basi na wenyewe basi waweze kutuambia ni changamoto gani wanakutana nayo. Karibu sana.
Kwanza nawapongeza kwa kipindi, lakini nilijaribu kufuatilia aliposema ndugu yangu Rodrick pale kuhusu kipindi, labda akasema kipindi kinakuwa kina haraka, nikashindwa kutofautisha kidogo, nikasema najifunza na mimi, lakini najua kwamba kipindi kinakuwa tofauti kidogo na unapokwenda kwenye news bullet, yani unataka habari iende, unasema kipindi kina maandalizi. Alafu kitu kingine, maswali, zile hinti. Saa nyingine mnanipa hinti na kaa nazipitia zile hinti nakuta zingine sisi sio wasemaji. Kwa hiyo naomba pia muhimu mnaelewa. Unajua kuna vitu fulani ukisoma sheria ya mwaka 2016 kuna vitu tunabanwa sisi. Yaani kuna vitu unaweza kuona mwandishi hichi anaweza kuongelea fulani, afisa fulani. Lakini wanasema kila kitu kikienda vizuri huwa hamna mtu anaulizwa. Lakini ujue kwamba hapa hata Moshi FM kuna watu wana monitor. Na sisi pia pale ofisi tunapofanya kazi kuna vyombo vingi vinatuangalia. Napokuambia hii anatakiwa azungumzia RPC, naomba ukubali. Usianze tena kubishana, watu tunatengeneza, ukianza tunaanza kutengeneza ugomvi.
Nitoe maoni machache kuhusiana na kile kipindi kwa sababu nayo pia ni sehemu ya kuongeza mahusiano na mvuto kwa watu. Jambo la kwanza, nimefurahi sana kwamba nimesikia watu wakitaja vijiji, Modio, si wapi, nikasema kumbe nyie sio watu wa mjini. Mara nyingi vijijini watu wamesahaulika sana. Kipindi nilichokisikiliza hapa, pengine na hicho kimoja ambacho niliwahi kukisikia, kina flavor moja tu kwangu kwamba kama tumechangamka, tunafurahi kipindi chote, muziki wa kufurahi, na kuna mmoja alikuwa anacheza hapa. Lakini nikasema ningelishauri kwamba pengine kila episode ikawa na flavor tofauti. Sisi kwenye kuhubiri tunasema, naweza nikaamua kwamba nikisoma huu ujumbe naotakiwa niufikishe leo kwenye mahubiri yangu, huu natakiwa niende na flavor ya watu kucheka. Kwa hiyo utatafuta namna watu wacheke, namna watu furahi, namna furahi. Kuna ujumbe ambao nikisema nataka nikiupitisha huu, nikimaliza ibada yangu watu watoke wanalia wote, ndio wataenda kufanya kazi. Kwa hiyo nikafikiri hata kipindi hivi pengine tungelisema kipindi hiki labda tuende na flavor ya kushangilia. Siku hiyo tunataka kuonyesha kwamba walemavu sio wategemezi tu, wana kitu cha kufanya. Pengine akasema mimi ni mwandishi wa habari, nimerusha vipindi 53, ukaekwa na muziki watu wa kushangilia pale. Mimi ni fundi seremala, nimechonga ya kabati 5, watu wakashangilia. Lakini kuna siku ambayo labda tunaenda na kipindi cha kuonyesha kwamba kuna mahali jamii haijawapa haki. Wakafika pale wakaanza kueleza jinsi ambavyo hakuna miundombinu mizuri na kadhalika. Lakini nilisema wadau tuliofika hapa tungelikubali kwamba sasa hivi tukubali kuwa na reality, hata kama ulimwengu sasa hautaki ukweli, hautaki usahihi. Mimi naangalia hata namna ya siasa zinavyokwenda. Kipindi hiki tunashangilia, kipindi hiki tunazomea, kipindi hiki tunakwenda hivi. Lakini wadau tuliofika hapa tukasema sasa tunahitaji kutengeneza the world of reality. Maana yake pia tunaweza kusaidia waandishi wa habari kusema kitu ambacho ni real.
Nilikuwa na ombi langu moja tu kwamba elimu izidi kutolewa kwa jamii, kwa sababu jamii nyingi, watu wengi hawataki kushirikiana. Kwa mfano, tunapata jambo kubwa ambalo linatakiwa tumwambie mwandishi wa habari. Tukimwambia mwandishi wa habari wakati tumeshampanga kabisa kwamba hili na hili linatakiwa lisemwe kwenye vyombo vya sheria ili lisikike, wale watu wanakataa, wanaogopa kutoa ushirikiano. Yaani wanamuogopa mwandishi wa habari kama polisi, kitu ambacho sicho.
Naitwa Ivan Kimaro, afisa habari wa Mawenzi. Hapa nipo kwa niaba ya mganga mfawidhi. Na kwa mfano pale hospitali, kwa upande wa masuala labda ya jinsia, kwa upande wa masuala ya haki na nini, kuna kitengo pale cha ustawi wa jamii. Wenyewe wanadili na matatizo haya. Kwa hata mkifika pale kuna mengi ambayo mnaweza mkafikishia wananchi.
Masuala ya ukatili, masuala ya unyanyasaji, unyanyapaaji na vitu kama hivyo. Pengine labda kuhusu kipindi, kuna hii sehemu ya audience engagement. Sidhani nilisikia kama amesoma, ila sidhani kama alisoma labda ujumbe. Tumeambiwa hapa zaidi ya wasikilizaji 700,000 kwa siku. Kwa hiyo kipindi na sisi tunatamani pia kuona hao ambao wanatusikiliza wanasemaje right on time pale kipindi kinapoendelea, tupate muda kwa ajili hiyo.
Mimi naitwa Inspector Sheila, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Kwenye social work kuna kitu kinaitwa corporate responsibility, yaani jukumu ama wajibu wa taasisi au shirika kwa jamii. Mnaweza mkawaleta watu kama wao mkatoa mafanikio ambayo kwamba kipindi chetu cha Sanuka kimeleta mafanikio haya na haya na haya kwa kuwasaidia watu kama hao. Ya kwangu ni hayo tu.
Sisi tu watu wa kwanza kuelimishana na jamii inayotuzunguka kwamba kuna umuhimu wa kutoa taarifa ambayo itakwenda kusaidia watu wengine, maana tu haitoki kama taarifa. Ikishafika labda kama kwenye kipindi cha Sanuka tayari imekuwa ni elimu, itakwenda kuelimisha jamii, itakwenda kumgusa kila mtu. Naweza nikatoa mfano labda mimi pia hiyo changamoto kwa nimekuta, kuna wakati labda Licha ananitafuta ananiambia, "Bena, naomba tuje tufanye kipindi, njoo na wanafunzi wenzako kama 10." Unaenda na mada labda unazungumzia hedhi salama. Ukimfuata kijana wa kiume ukamwambia twende tukafanye kipindi Moshi FM inazungumzia masuala ya hedhi salama, anakataa. Sasa mimi wa kiume tena nikazungumzia mambo hayo. Kwa hiyo mimi ningeomba sisi tu mabalozi wa kwanza kuwaelimisha wenzetu kwamba lazima tujue kwamba kila swala la kijamii linamgusa kila mmoja mmoja na lina impact ya moja kwa moja kwa kila mtu.
Napata changamoto kubwa sana nikiwa kama mdau wa Moshi FM. Watu wengi wananifuata wa kutoka mbalimbali, wa kutoka sehemu mbalimbali, aidha kwenye kijiji changu au kijiji jirani, wakuniambia tuwakilishie mada yetu. Sasa kwa vile Radio Moshi FM inasema ni redio yangu na sauti yangu, ningeomba kwa uongozi wa Moshi FM waweze kutembelea sehemu baadhi tofauti tofauti, vijiji tofauti tofauti, maeneo mbalimbali, ili kuniepushia zile nani ninazopata kwamba kuna wazee anaweza akaja akaniambia niwakilishie mada yangu na kero hii, aidha na mtoto labda ana shida, labda amepigwa, labda kuna unyanyasaji wa kijinsia unatokea. Sasa mimi ili niweze kuepuka zile changamoto ninazokutana nazo, basi Moshi FM iweze kutembea sehemu tofauti tofauti.
Sisi kama paralegal tunatumia sana hichi kipindi cha Sanuka. Kwa kweli Moshi FM imetufanya tutangaze mambo yetu mengi sana. Mengi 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 tunatangaza. Tunakuja, tunachangia kwenye Sanuka, akili za afya ya akili, tunakuja kwenye mambo mengi tu ya kijamii. Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Na hichi kipindi kiendelee, wazidi kukiboresha, wakurugenzi waboreshe hichi kipindi kwa sababu ni kizuri mno, na watu wengi ukirudi nyumbani wanakufuata nyumbani. Leo mlikuwa mnazungumzia nini? Unamuelezea. Kwa hiyo anapata akili, anapata elimu kuhusu kipindi hichi. Kwa kweli mimi nakifurahia sana na nakipenda sana hichi kipindi. Kizidi kuendelea sana.
Naitwa Rose Mkenda, ni afisa maendeleo ya jamii. Nami pia nawapongeza kwa kipindi hiki, ni kizuri kwa sababu kinagusa jamii na watu wengi wanapata ujumbe.
Sisi kama Moshi FM tunakwenda kujiboresha zaidi, na katika kujiboresha zaidi maana yake ni kwamba lazima tupokee maoni. Hayo maoni yanagusa changamoto ambazo wadau wetu wanaziona, na tunafurahi sana kwamba kila changamoto ambayo imezungumzwa imepigiwa makofi na wana Moshi FM wenyewe. Maana yake walikuwa na kiu ya kusikia kile ambacho labda walikuwa hawakijui. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni faraja kubwa sana katika eneo hilo. Lakini na sisi tumepata faraja ya kuweza kusema kile ambacho mmekisikia, na naamini pia hivyo hivyo kama jinsi ambavyo sisi tumefarijika na ninyi mmefarijika katika minajili hiyo hiyo ya kuweza kutengeneza mahusiano mazuri yanayokwenda kufanikisha majukumu yetu yote kwa pande zote zinazohusika. Kwa hiyo hii ni bondi nzuri sana ambayo tunaenda kuanza nayo, lakini baada ya miaka kadha tutakapokuja kukutana, maana yake ni kwamba tutakuwa tuna kitu kingine kikubwa zaidi. Tutakuwa tumetengeneza kitu ambacho kinazidi kuitengeneza historia ya Moshi FM pamoja na wadau wake. Kwa hiyo tumepokea, tunashukuru sana kwa yale yote ambayo yameweza kuzungumzwa hapa. Sisi tunakwenda kazini, lakini tukiamini kabisa kwamba mahusiano yanazidi kuwa ni imara zaidi, yanaboreshwa zaidi, tunakwenda kufikia lile lengo ambalo tumelikusudia sote kwa pamoja katika maeneo yote hayo.
Lakini wakati nazungumza, naomba niseme wazi kwamba nitaingia uoga kwa sababu nina bosi wangu hapa ambaye atakwenda kusema neno jumla kuhusiana na Moshi FM, lakini pia na ushiriki wetu kwa hapa siku hii ya leo kama sehemu ya kushukuru na kukaribisha. Mimi nina wajibu mdogo baada tu ya kukabidhi hiki kipaza. Tutakuwa na nafasi fupi sana ya kutembelea miundombinu yetu ya radio baada ya meneja wangu kuzungumza, meneja wetu kuzungumza hapa. Lakini vile vile pia tutarudi hapa baada ya kutembelea miundombinu hiyo. Tutachukua muda mfupi sana, kisha tutarudi tena hapa kwenye ukumbi huu kwa matangazo ambayo MC atakuwa ameyatoa. Lakini pamoja na hayo, wadau wetu, naomba niseme neno moja. Pamoja na kuhudumia jamii kupitia vipindi na habari zetu ambazo zinaruka, pia Moshi FM ni kituo cha kibiashara. Ni kituo ambacho kinapeleka jumbe katika njia tofauti tofauti ili kiweze kujiendesha, ili kukidhi matakwa ya jamii kama ambavyo amezungumza Juma Kaseja na wengine kwamba tufike huko. Mchungaji amefarijika kusikia Modio inatajwa, basi tunahitaji kufika maeneo mengi zaidi kutokea hapa.